La tanqul kulla ma tasma', Usinakili kila ambacho unakisikia, usihamishe kila ambacho unakisikia, unapeleka hapa unapeleka pale. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kafa bil mar'i kadhiba an yuhadditha bikulli ma sami'a. Anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qala kafa bil mar'i kadhiba, imetosha mtu kuwa muongo, imetosha mtu kuwa muongo, kwamba huyu ni muongo, ayuhadditha bikulli ma sami'a, pale anapohadithia kila ambalo analisikia. Haya ni yale maneno ya qila wa qala ambayo anayakataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana yanha an qila wa qala wa kathrati as-su'al wa ida'ati al-mal, alikuwa akikataza qila wa qala, habari ambazo unazibeba na kuziokota bila kuzifanyia tathabbut, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu waongo, sababu wajuaje lile ambalo kama umelisema ni la uongo alikuthibiti. Wewe umelisema, watu wakaja wakafuatilia wakagundua kwamba wewe ni muongo. Kwa hiyo mwenye kuokota okota maneno ya watu akapeleka kwa watu, huyu naye imetosha kuwa ni muongo kwa ile ambalo kwamba analifanya. Hana tathabbut ambao anaelekezwa na Uislamu. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, tathabbatu, fanyeni tathabbut ndio mseme. Na tabia ya kusema sema mambo bila kuwa katika himaya ya kiongozi, hasa mambo ya dini, ni katika tabia ya wanafiki, ndio ambao kwamba wanaongea ongea tu mambo bila kupita mambo hayo kwa wanawazuoni wao. Ni katika tabia waliokuwa nayo wanafiki. Allah akateremsha aya kuwakemea na kuwafundisha Waislamu adabu ya kunukuu habari na mambo. Anasema katika Qur'an, katika sura An-Nisa, wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih. Tabia ya wanafiki wanapojiliwa na habari ima inaashiria amani au hofu, wao wanazieneza kwa watu, kuna kadha, kuna kadha. Walau radduhu ila rasul, uzuri ulioje wangerejesha hayo mambo kwa Bwana Mtume kwanza, wa ila uli al-amri minhum, na wakayarejesha kwa viongozi wao, wanakusudiwa wanawazuoni, la alimahu alladhina yastanbituna minhum, wao ndio wangekuwa na elimu ya kutoa istinbati na maelezo ya hayo mambo. Sababu kushuka kwa hii aya, fununu zilizagaa katika mji wa Madina, wanafiki wanaeleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaacha wake zake. Habari zikaenea, huyu akipata naye anasema, akipata naye akasema, mpaka yakafika kwa Umar. Umar yeye akaenda kufanya tathabbut kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kweli umewaacha wake zako ya Rasulullah? Na hadithi ni mashuhur, hadithi sahihi na ni ndefu. Almuhimu ikashuka hii aya, idha jaahum amru min al-amn au al-khawf adha'u bihi. Kwa usieneze kila ambalo umelisikia bila kuwa na tathabbut, chunga katika hali hiyo. Imekatazwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.